Ziara ya Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la EAGT Dr. Brown Mwakipesile jijini Mwanza, akikagua na kuweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua makanisa yaliyo chini ya EAGT, likiwemo kanisa la EAGT Bugarika lililowekwa jiwe la msingi linalotaraji kuhudumia waumini zaidi ya 300 kwa wakati mmoja. Dr. Mwakipesile anatumia nafasi hii kuwasisitiza kuchangia kanisa ili lifanye kazi ya kuhudumia jamii kiroho.
Kwa moyo wa kujitoa ndio unambariki Mungu. Mungu ameona EAGT tunavyojitoa wenyewe bila kunung'unika kwa kazi yake. Ndio maana kanisa linaenda kama moto kwenye msitu mkali. Na Mungu anafungua milango mingi, atafungua milango mingi. Tunatazama, tunaona utukufu mkubwa uko mbele. La pili, mhubiri Injili. Moyo wa Yesu ni kutafuta roho. Hakikisha unapofanya biashara, unapokaa ofisini, sema na mtu mwingine habari za kuokoka.
Utii na unyenyekevu kwa kanisa ndilo analobainisha Dr. Brown kwa viongozi na waumini wa kanisa la EAGT Mwanza.
Maana yake ni nyumba ya maombi, nyumba ya kukutana na Mungu wakati na siku zote.
Tubaki kama Mungu alivyotuita kulinda maadili ya utumishi wetu na uaminifu wetu mbele za Mungu ubaki pale pale, ili fedha na uchumi usije ukatuondoa kwenye utumishi wetu.
Baadhi ya waumini wakaeleza umuhimu wa maombi katika nyumba hizo, ikiwa ni ujumbe mkuu aliouacha Askofu Dr. Brown Mwakipesile jijini Mwanza.
Tunahitaji wawe wapende ibada washirika wetu, pia kumsikiza askofu mkuu. Tunatakiwa tuhimize maombi masaa 24 kama alivyotuagiza, na sisi tutafanya hivyo. Hatutafunga kanisa, litakuwa wazi kwa ajili ya ibada na kwa maombi.
Tumelipokea vizuri sana na ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya kwa sababu maombi ndio yanalolilinda kanisa na ndilo linaloweza kuwavuta watu wengi wengi zaidi kwa Mungu.
Mpango wa kanisa la EAGT ni kuendelea kukarabati na kujenga nyumba za ibada maeneo mbalimbali ya nchi ili waumini waweze kuabudu katika mazingira mazuri.